Tunamshukuru Allah, tunamsifu Allah. Allah kwa mapenzi yake ametuumba kwa lengo moja tu, kumwabudu. Ametuumba kwa kumwabudu, tumwabudu tu, na kumwabudu akatangazia Allah subhanahu wa ta'ala, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuumba majini na wanadamu kwa shughuli nyingine yote ila nimewaumba waniabudu tu. Na mafuhumu ya kuabudu hapo manake ni utumishi moja kwa moja bila ya kujadili. Utumishi tu, cha msingi ujue ameamrisha hivi Allah, ndiyo. Amekataza hivi Allah, ndiyo. Hakuna kujadili. Ukianza kujadili kutafuta kwa nini, halafu ukaja ukaona kwa nini ndio utakatekeleza, itakuwa sio ibada tena. Kwa mfano, Allah aliposema msile nguruwe, ikawa kuna mtu anasema sasa kwa nini wakati tukiziangalia zote nyama tu? Kwa bahati akawa mdadisi, lakini anaendelea kula mpaka siku moja akaona, ha, kumbe ndani ya nyama ya nguruwe kuna madhara kweli. Akaogopa yale madhara, akawa sasa hali nguruwe. Pale akiacha kula nguruwe, yeye hamwabudu Allah, yeye ametishwa na madhara yaliyoko pale. Kwa hiyo kumwabudu Allah ni utumishi tu moja kwa moja, kwamba ndiye ameamrisha bila ya kujadili. Ama ukishatumikia baadaye ukagundua kuna hekima fulani, ni nyongeza kwa faida yako. Allah ametaka hivyo kwetu, tumtumikie moja kwa moja bila ya kujadili.